Miaka kama mingapi iliyopita, kama 10, karibia 10, 10 haijafika, labda 8 9. Nilikuwa India katika mji mmoja unaitwa Bangalore. Sio Bangalore, Bombay. Pale shirika letu la Misionari wa Damu Takatifu tuna parokia moja ndogo. Sasa hii ni story ya kumalizia. Na mapadri wa pale wakanipokea. Watu wa ule mji ni wachache wanajua Kiingereza. Ni mji wa Bombay, lakini ningesema ni wapi? Ni pembezoni. Mapadre, nyumba ya mapadre na kigorofa fulani. Basi mapadre wakaniaga kwamba sisi tunakwenda haraka kwenye utume, lakini wewe subiri hapa kwa sababu ukija hii lugha hatutaelewana. Wewe baki subiri, tunakuja. Nikapanda kwenye kigorofa chao kibaraza, nikakaa. Kwa mbele naona kanisa na kuna growth ya mama yetu Bikira Maria. Nikiwa najisomea kitabu changu, nikaona mama mmoja amefungua geti. Geti lilikuwa dogo la unaweza kufungua na kuna nini. Huyo mama alikuwa amevaa Kiislamu, amejitanda kabisa. Amebeba mtoto mdogo. Hii story nimerudia mara nyingi, hata hapa nafikiri nimerudia kwa ambao ni waumini wa hapa, niliwahi kuisema, niliwahi kuihadithia, lakini napenda kurudia mara nyingi hasa napozungumza kuhusu mama yetu Bikira Maria. Yule mama ambaye ni Muislamu akaenda mbele ya sanamu ya Bikira Maria. Nikaona anampa mtoto. Mimi niko gorofani naangalia na moyo unaanza kunidunda. Alshababu amekuja huko kuniua huko, nitafanyaje? Na mimi hata lugha yao sijui, niruke wapi, nitoroke wapi, nifanyeje? Yule mama akampa yule mtoto kitu fulani cheupe. Yule mtoto akaanza kurushia ile sanamu. Karusha, karusha, mtoto wa miaka miwili mitatu, mitatu labda. Wakamaliza, wakakaa, wakazunguka zunguka, hapo nazidi kuogopa. Baadaye wakatoka, wakafungua geti, wakaondoka. Muda mfupi baadaye paroko na padre mwingine wenyeji wangu wakaja, nikawaeleza nilichokiona. Wakacheka, wakaniambia, padre usiogope. Dhehebu la Kiislamu lililopo hapa lina heshima sana kwa mama yetu Bikira Maria. Na wanamchukulia Maria, na ndivyo alivyo, kama mama safi kupita maelezo, most pure. Na hicho cheupe ulichokiona huyo mtoto alikuwa anamrushia Maria ni chumvi. Chumvi ni kiumbe safi, safi, hakiko corrupt. Chumvi haichafuki kwa wanavyochukulia wao. Na kwa nini mtoto? Huyu mtoto moyo wake ni safi, ni innocent. Huyu mama alikuja na huyu mtoto, ana maombi anataka yapeleke kwa Maria, lakini anajiona sasa, mimi nitaanzaanzaje? Nimtumie huyu mtoto, nitumie hiki kiumbe kisafi, nimweleze mama haja yangu. Na yule padri akaniambia kuna miujiza mingi wanaipokea kutoka hata kwa Waislamu kwa hicho wanachokifanya kwa heshima kwa mama yetu Bikira Maria. Mimi siko kuhubiri miujiza, lakini inapotokea pia lazima tuiseme. Kwa hiyo kama kuna ambao wako nje ya kanisa na wanafaidika na huyu mama, kwa nini mimi na wewe tusifaidike? Tumsifu Yesu Kristo.